Gani? Asubuhi saa 12 kabla hujaingiza kitu chochote kinywani, kabla hujapiga mswaki, unashauriwa kupata glasi 1 mpaka 8 kadiri ya uwezo wako, kuanzia 1, 2, 3 mpaka glasi 8 za maji ya vuguvugu. Unapata maji ya vuguvugu kisha unakunywa. Ukiwa umechanganya na limao au ndimu itakuwa ni vizuri zaidi. Ukishindwa kuchanganya, kwa hivyo kushindwa kutumia, basi tumia maji ya moto glasi 1 mpaka 8 asubuhi kabla ya kula. Lakini kwa zaidi ya wale wenye matatizo yote katika mfumo wa tumbo, hasa usagaji wa chakula, hamu ya chakula hakuna, watumie glasi ya maji ya moto kila baada ya kula na kabla ya kula glasi 1, na baada ya kula glasi 1 ya maji ya vuguvugu baada ya kumaliza kula. Baada ya kumaliza kula na dakika 5 mpaka 10 kabla ya kula muda wote. Kwa hiyo jitahidi pia kwa wale wenye matatizo katika mfumo wa tumbo lako mwanadamu. Nadhani hiyo ndio nilikuwa nikizungumzia muujiza matibabu kutokana na maji ya moto. Bila shaka umepata athari, umepata ufahamu athari za matumizi ya maji ya baridi, lakini pia umepata faida ya matumizi ya maji ya moto. Nikualike tu kwamba unaweza ukapata matibabu kwa madawa yote mbalimbali ya natural therapy kupitia mimi Dr. HUD HUD hapa, kwa kunipigia namba zangu za simu za 0672 930 143, au vile vile ukapiga nambari ya Airtel ya 0684 549105, au kama ni mtumiaji wa Voda kwa 0762 40 88 73. Kupitia 0684549105, yani nambari ya Airtel ni nambari ya WhatsApp ambayo pia unaweza kunitafuta online ukakuunganisha na magrupu yangu mbalimbali kama Han Clinic, Faisal Clinic pamoja na magrupu mengine ambayo yanahusiana na masuala ya afya ya mwanadamu. Ushauri wangu wa mwisho, tujitahidi kupunguza utumiaji wa maji ya baridi na tuongeze kiwango cha utumiaji wa maji ya moto, hasa kwa wenye maradhi ambayo si ya kupona haraka kama presha, sukari, vidonda vya tumbo pamoja na maradhi mengine mbalimbali. Nikualike pia katika mitandao ya kijamii. Facebook unaweza kunipata kwa jina la Tabibu wa Kiroho, Tabibu wa Kiroho, au unaweza kunipata kwa jina la Dr. HUD HUD katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook na Instagram. Lakini vile vile unaweza kunipata YouTube kwa Dr. HUD HUD Online, Dr. HUD HUD Online. Ukiingia Dr. HUD HUD Online, yani Dr. HUD HUD Online, utakumbana na channel yangu, TV yangu ya online. Lakini vile vile unaweza ukaingia Google na ukatafuta mada zangu mbalimbali. Kwa mfano unaweza kuingia kutafuta blogspot yangu ni drhudhudonline.blogspot.com au tabibu wa kiroho.blogspot.com, pia unanipata katika hizo. Au Tabibu wa Kiroho ukiandika katika Google unapata mada zangu mbalimbali. Ukiona hiyo tabu kuandika, andika nambari hii ya simu 0672 930 143. Ukiandika Google basi umenipata. Ukiandika katika Google katika ile search website yako utapata topiki zangu zote ninazoziingiza. Nikushukuru sana. Ulikuwa nami kwa kipindi chote Dr. HUD HUD au Mustafa Othman Jumanne, ambaye nimeweza kuletea taratibu hizi katika falsafa zetu za kanuni za afya. Ni sehemu ya tatu na topic ya leo ilikuwa ni muujiza wa matibabu utokanao na maji ya moto na athari ya maji ya baridi. Tukutane tena katika sehemu ya 4 ambayo tutazungumza vitu vingi sana, na huko sasa tutarudi katika darasa hizo zilizopita, tutazungumzia mambo mengi sana. Wa ila huna aqulu lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا أغلى من كل الحشود، المدح في حقك قليل، المدح في حقك قليل.